Kwa jina naitwa Mwalimu Teresa Kaseza Buyanza, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maarifa, na hapa tulipo ni kwenye shamba darasa la elimu ya watu wazima katika shule yetu, kitengo kilichoanzishwa mwaka 1974. Sehemu hii niliyosimama ni sehemu ya shamba la matunda, kama tunavyoona mapapai yalivyostawi, na kuna wakati tunaweza kulima pia mboga mboga za majani. Na tunapopata hizo mboga mboga za majani zinasaidia pia kulisha watoto wetu hapa shuleni kwa ushirikiano tulionao na wazazi katika shule ya msingi Maarifa.
Wizara ya Elimu kama ambavyo umesikia imekuwa ikielekeza shule zote za msingi na sekondari ziwe ni kituo cha elimu ya watu wazima. Kama ambavyo Baba wa Taifa alipambana kuondoa maadui, ujinga, umaskini na maradhi. Elimu ya watu wazima kama mnakumbuka miaka ya 70 ilikuwa imepewa uzito wa hali ya juu. Na kituo hiki ndio maana nasema kiko tangu mwaka 74. Kwa hiyo ile sera ya shule za msingi, shule za sekondari ni vituo vya elimu ya watu wazima bado inatekelezwa, na huu ndio mfano halisi. Na tunasema kwamba elimu ya watu wazima isiwe tu kusoma na kuandika. Wanaita kwa lugha ya wenzetu wanasema functional literacy, yani ni elimu ambayo pia inamwezesha mtu kujikimu. Ndio maana unaona hawa sasa tofauti na wanafunzi wa kawaida wa shule ya msingi, wao wanafundishwa lakini pia wanafundishwa na mambo ya kujikwamua kiuchumi. Hapa imekuwa mfano tu kwamba wanalima. Lakini hapo maeneo mengine kwa mfano kama Morogoro, wana sehemu ambazo wanajifunza elimu ya watu wazima lakini wanafanya ufugaji wa samaki. Yapo maeneo ambayo wanafanya alafu baadaye wanaenda kwenye labda ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo anakuwa anapata ile misingi ya kusoma, kuandika, kuhesabu, lakini wakati huo huo wanakuwa wanawezeshwa kuwa na ujuzi ambao katika mazingira wanayoishi inaweza ikawakwamua. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwalimu kwa sababu kwa kweli hivi vituo sehemu nyingi vimekufa. Yaani unakuta hawafanyi kabisa hizi shughuli. Niwapongeze sana hii shule ya msingi Maarifa kwa kuendeleza kutoa elimu kwa watu wazima, kwa sababu pamoja na jitihada ambazo serikali inafanya kutoa elimu kwa ngazi ya msingi, sekondari, lakini wapo watu ambao kutokana na sababu mbalimbali ama hawahudhurii shuleni ama wanaacha wakiwa bado hawajajenga, hawajapata ule ujuzi na maarifa yale yanayotakiwa. Kwa hiyo bado elimu ya watu wazima itaendelea kuwa muhimu, na kama mlivyoona si swala tu la kusoma na kuandika, lakini elimu ya watu wazima ni pamoja na kuwapa ujuzi wa kuweza kupambana na mazingira yao. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa Dar es Salaam tunajua ukienda tu kafungu kamchicha shilingi 500, shilingi 1000. Kwa hiyo hapa eneo kama hili linakuwa linasaidia pia kuwajengea uwezo, na hapo wanakuwa wanafundishwa zile mbinu za kufanya vizuri. Lakini mtu akienda nyumbani kwake kama ana eneo sasa anaenda kuendeleza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa shule zote za msingi kuhakikisha kwamba hii elimu ya watu wazima wanaiendeleza, lakini na vile vile wanazingatia na wale watoto wanaokuwa wanaacha shule kutokana na sababu mbalimbali. Wengine ni wafugaji, wanakuwa wanahamahama. Kwa hiyo hawezi akakaa akahudhuria shule kwa mfululizo. Kwa hiyo bado tunahamasisha shule na kuwaelekeza wahakikishe kwamba wanakuwa wanatoa fursa kwa vizazi, kwa umri wote, watoto wadogo, umri wa kati, watu wazima, kwa sababu tunataka taifa la watu walioelimika, taifa la watu ambao wana ujuzi. Na mimi mwalimu, kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, kwanza wanafunzi hapa tumeona wenye mahitaji maalumu wako wanafunzi 81, 84. Hii ni kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba wanasoma, na tumeona ambao wamefanikiwa mtihani wa darasa la 4 ameweza kufaulu kwa kiwango cha B. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi nzuri inafanyika. Kwa hiyo changamoto zenu mwalimu ni kuahidi, kitu cha kwanza mimi naanza na staff room ili walimu mfanye kazi kwa moyo. Yaani hizo hela mkurugenzi nani tuko naye hapa wa elimu maalum utamfikishia DPP. Hapa kuna fedha ambazo wanagawa za EP4R, wamletee mwalimu ajengee watoto bwalo na ajenge nyumba za walimu, ili walimu hawa wanaojituma kufanya kazi yao vizuri wafanye katika mazingira mazuri. Nashukuru sana mwalimu.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili?
Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.